Taifa la Mungu, habari za wakati huu, na ninakukaribisha katika chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kifupi U Media, ukiwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saruti sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya ama kubonyeza kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, lakini pia kwa ku like na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii. Na niendelee kukumwagia maua yako mengi sana kwa kudondosha komenti yako kwa kufuatia taarifa hii ambayo nimekupandishia nawe unaipitia. Niendelee kukuletea yale yanayojitokeza katika vyombo vya habari vya kimataifa wakiripoti kuhusiana na tukio la jaribio la shambulio la kumpiga risasi rais wa zamani wa Marekani Donald Trump. Na baada ya Donald Trump kutangaza JD Vance kama mteule wake wa makamu wa rais kupitia chama cha Republican, vyombo vya habari vilivyoegemea upande mmoja vilizingatia mitazamo miwili tofauti ya Vance ambayo yote yamefafanua wakati wake kwenye jukwaa la kitaifa. Hivi ndivyo vyombo vichache viliripoti habari. Watoa maoni wa kihafidhina walipongeza uteuzi wa makamu wa rais wa zamani wa Donald J. Trump, na pande mbili za kiliberali ya zililenga ukosoaji wa zamani wa JD Vance wa mgombea mwenza wake mpya. Ni kwamba rais wa zamani Donald J. Trump alitangaza mteule wake wa makamu wa rais Senator JD Vance wa Ohio. Vyombo vya habari vilivyoegemea upande mmoja vilivyotazama ama kuangazia mitazamo miwili tofauti ya bwana Vance ambayo yote yamefafanua muda wake kwenye jukwaa la kitaifa. Wachambuzi wengi wa kihafidhina na vyombo vya habari vimepongeza chaguo la rais huyo wa zamani, wakizingatia sifa za kihafidhina za bwana Vance kama seneta na uaminifu wake kwa bwana Trump katika misimamo yake ya kisera na juhudi zake za kupuuza jukumu la bwana Trump mnamo Januari 6 mwaka 2021, shambulio kwenye ikulu ya USA. Baadhi ya machapisho ya kihafidhina, hata hivyo, yaliona chaguo hilo kama neema kwa wanademokrasia. Maneno mengi ya kiliberali yalimtambulisha bwana Vance kuwa mfuasi kwa kuzingatia hadhi yake ya zamani kama mkosoaji mashuhuri wa bwana Trump. Akiangazia shutuma za bwana Vance dhidi ya bwana Trump wakati wa kampeni yake ya kwanza ya uraisi, pia walionyesha zamu ya seneta huyo kuelekea kwa bwana Trump, ikijumuisha misimamo yake mikali kuhusu utoaji mimba na shambulio la Januari 6 ili kumtazama kama mtu mwenye msimamo mkali wa kisiasa. Hivi ndivyo wachache ambao wamezungumzia ama wamemzungumzia bwana Vance ambaye alipata umaarufu mnamo mwaka 2016 kwa kuchapishwa kwa Hillbilly Elegy, kumbukumbu kuhusu utoto wake huko Appalachia, ambayo iliongezeka maradufu kama uchambuzi wa kitamaduni wa shida katika Amerika ya vijijini pamoja na umaskini na shida ya opioid. Mara kwa mara alimshutumu bwana Trump mwaka huo wakimwita heroin ya kitamaduni, mpumbavu na mlaghai kamili. Lakini tangu kuchaguliwa kwake katika seneta mwaka wa 2022, bwana Vance amejiweka kama mtu wa kihafidhina anayefuatana kwa karibu na bwana Trump. Anapinga haki za kutoa mimba hata katika kesi ya ubakaji au kujamiiana na msaada wa Marekani kwa Ukraine katika vita vya Urusi. Kama bwana Trump, Bwana Vance amevunja kanuni za Republican kuhusu masuala fulani ya kiuchumi. Seneta huyo ni mtetezi wa ushuru wa juu zaidi, hasa kwa Uchina, na amejaribu kuzuia uuzaji uliopendekezwa wa USA Steel kwa Nippon Steel, kampuni ya Japani. Lakini vyombo vingi vya habari vya kimataifa vinavyoegemea mrengo wa kulia vilizingatia kidogo ukosoaji wake wa zamani na zaidi juu ya rufaa yake ya sasa kwa msingi wa kisiasa wa Bwana Vance na kupunguza uagizaji wa bidhaa kutoka nje. Breitbart, tovuti ya kihafidhina, alimsifu Bwana Vance katika vichwa vyote vya habari kama mpiganaji wa kwanza wa Marekani, mpenzi wa grassroots na mpiganaji wa mfanyikazi wa Marekani, na akataja uteuzi wake kurudisha nyuma kwa wana ulimwengu na waingiliaji kati. Bwana Vance anaonekana sana kama mrithi dhahiri wa vuguvugu la Amerika Kwanza lililoanzishwa na uchaguzi wa Trump mnamo mwaka 2016. Christina Wong, mwandishi wa Pentagon wa tovuti hiyo, aliandika Jumatatu. Katika mahojiano mapema mwezi huu na Fox Business, Alex Maro, mhariri mkuu wa Breitbart, alisema, "Nadhani Vance inatoa fursa nzuri ya kihistoria," na kuongeza kwamba alimwambia Bwana Trump kuwa na mtu ambaye ni sehemu ya Marekani harakati za kwanza kwenye tikiti. Waangalizi wa kihafidhina walikuwa na wasiwasi juu ya uchaguzi huo, wakisema kuwa Bwana Vance hatawavutia wapigaji kura wanaohamahama, na walionyesha wasiwasi wake juu ya maoni yake na ukosefu wa uzoefu wa kisiasa. Bodi ya wahariri wa jarida la Wall Street Journal ilimtaja Bwana Vance kama chaguo hatari muda mfupi baada ya tangazo hilo. Tahariri hiyo ilionyesha tofauti yake na makamu wa rais wa zamani Mike Pence ambaye alimsaidia Bwana Trump kushinda ikulu ya White House na kisha kuhudumia utawala wake, na kumkosoa Bwana Vance kwa maoni ya sera ya kigeni ya kutengwa, uungaji mkono wake kwa vyama vya wafanyakazi na chaguo lake la kuwalaumu wanademokrasia kwa jaribio la kumuua Bwana Trump. Katika makala yenye kichwa cha habari "Mambo 14 mabaya zaidi ya JD Vance alisema kuhusu Trump." Katika miaka michache tu Vance imekuwa ni mtu mwenye sifa alizokashifu ama kumkashifu Trump, ameandika Flip Kowalski. Katika makala mengine yaliyochapishwa Jumatatu, tovuti iliangazia Bwana Trump, msaada wa awali wa Vance wa kupunguzwa kwa Medicare na usalama wa jamii na upinzani wa utawala wa Biden kupinga uteuzi huo. Aaron Parnas, mwandishi wa Meidas Touch, alimuita Bwana Vance ni mmojawapo wa wateule wa VP uliokithiri katika kumbukumbu za hivi majuzi. Tovuti ya habari huria na maoni pia iliangazia mageuzi ya kiitikadi ya Bwana Vance kuhusu Bwana Trump. Hafidh Rashid, mwandishi mshirika wa kituo hicho, alionyesha ukosoaji wa Bwana Vance kwa Bwana Trump baada ya kutolewa kwa kanda ya Access Hollywood mnamo Oktoba 2016, wakati Bwana Trump alijigamba kuhusu unyanyasaji wa kijinsia na baada ya ghasia za Charlottesville mnamo mwaka 2017, Bwana Trump alipotoa usawa wa uongo kati ya waandamanaji wanaopinga ubaguzi wa rangi na wanazi mamboleo. Kama wa Republican wengine wengi, yule anayejiita Never Trump Republican hivi karibuni alibadilisha maoni yake juu ya Trump, akiunga mkono kikamilifu akimuunga mkono Trump wakati alipoanza kuwania kiti cha Seneti mnamo mwaka 2022, Bwana Rashid aliandika. Pia siku ya Jumatatu, Erie Quinlan Holt Torin, Mwandishi msaidizi wa tovuti hiyo alisema chaguo la Bwana Vance lilikata dhidi ya lengo lililotajwa la Bwana Trump la kuleta umoja nchini baada ya jaribio la mauaji la Jumamosi. Kama Bwana Vance alikuwa mara moja ametumia wakati huo kwa kejeli wa liberali na Rais Biden. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, nakushukuru sana kwa kuendelea kuambatana nami kupitia chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media. Shukrani sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, lakini pia kwa kulike, vile vile kushare katika mitandao ama magrupu mengine ya kijamii. Utakuwa umetenda vyema na haki kabisa. Kongole zako nyingi kwa kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii ya uteuzi wa Seneta JD Vance ambaye ni mgombea mwenza wake mpya Bwana Donald Trump ambaye amemteua ni siku chache tu au muda si mrefu baada ya tukio lake la kushambuliwa kwa risasi na kijana Crooks. Endelea kufuatilia chaneli yetu ili tuendelee kukuletea yale ambayo yanajitokeza katika vyombo vya habari vya kimataifa kuhusiana na tukio hilo la shambulio kwa Bwana Trump. Sina la ziada. Asante na kwaheri.